Jitahidi sijipate shimoni, ndiyo maana napapasa. Yani napenda nisipopendwa, naipendwa mwingine. Ukishapata naye kupenda, basi pendana naye, yote majaliwa.
Majaliwa,
Oh, majaliwa.
Majaliwa,
Yeah, majaliwa.
Umefikia wapi na ile kazi ambayo nilikupatia?
Kulitokea mauaji.
Mauaji ya nani tena?
Wewe unafahamu kwamba Subira aliuawa?
What?
Subira nani huyu tena?
Wallahi billahi nakuwa pia mimi sijui chochote bwana.
Nimeanza kupata picha.
Jackson, sikutarajia kama ungeweza kunipotezea dadangu.
Yule Jack ni kipofu ambaye hashikiki mkono.
Yaani mjomba wangu amekuwa mbwa, yani pale anapopigwa ndipo anapoenda.
Miungu imeanza kufanya kazi.
Baba, utakwambia vipi wewe? Au kwa vile unaona mimi ni tajiri wa mifupa, maskini wa mnofu, ndio unanidharau?
Nakwambia Jackson, hautaishi na amani hata sekunde.
Ujue mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Sasa ndugu zangu, Bwana Cheng na ndugu yangu Job, mimi hichi kikao ni mimi ndo nilikiitisha, na hayo yote yanaletwa na ndugu yangu hapa Bwana Jackson. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa namuonya sana kuhusu mahusiano yake yeye na Subira, nikimwambia kwamba kuna moto anauona, yaani tsunami, lakini hakuwa akinisikiza. Nimejaribu kumshawishi vitu vingi kuhusu yeye na mahusiano yake na Subira, kwamba hapa sipo, hapa usiingie, lakini huyu ndugu yangu hanisikizi, na kama atanisikiza atanisikiza sasa ambapo tunaongea, lakini akitoka hapo ana zake. Sasa kumechafuka, kwa maana kuna mauaji yalitokea ambao Subira ndio mwenye kuuliwa, aliuawa.
Mauaji.
Mauaji. Subira akauawa, na Subira alikuwa na mahusiano naye huyu bwana. Ndio.
Umefikia hapo?
Sasa kibaya zaidi, huyu alienda akatishiana. Alienda akatishia dadake Subira.
Kwa dadake Subira.
Dadake Subira huyu akaenda kuna Subira akaenda mtishie. Haya, mauaji ndio yametokezea. Nani atakayeshika ama nani atakuwa ni wa kwanza, mshukiwa wa kwanza? Si ni yeye?
Sasa nakuuliza Saidi, ni kuuawa ameuawa ama amekufa kifo cha kawaida?
Ni kuuawa ameuawa.
Hapa kazi iko kweli.
Hapo mambo si mazuri.
Sasa mimi najaribu kumwambia huyu akimbie ajifiche, amekatalia. Siko na budi niwafahamishe, tuweke hiki kikao. Sasa mimi mahali mmefikia hata siongei tena. Kazi kwenu. Kazi kwenu.
Jackson, nafikiri unakumbuka dakika za mwanzo kabisa wakati unaenda mjini. Nilikwambia nini? Nilikwambia kule ni mjini. Yataka makini sana. Kama unakumbuka, jaribu tu kukumbuka kwa makini sana. Mara ya kwanza kabisa ikiwa tumekaa kwa Saidi nje nyumbani kwake pale. Sababu unajua mjini huwa kuna mambo mengi sana. Mimi nilipokutembelea dukani dakika za mwisho nilikwambia nini? Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa ndo ukingo. Na siku zote wanaokuambia ndio wanaokupenda.
Sasa ndugu yangu Jackson, haya maneno uliyafanya wewe ndugu yangu au kuna vile ulifanya mipango yako? Manake kama inasemekana ulienda ukawatishia pale, alafu haya sasa tena yametokelezea. Hebu unaweza nieleza kidogo tu ninaweza kukuelewa labda?
Jua mimi hata nashindwa kuwaelewa nyinyi. Mimi nashindwa kabisa kuwaelewa. Hili jambo nimelizungumzia mara nyingi. Eh? Na sijui wasiwasi wenu watokana na nini. Sababu mimi najua mimi niko sawa, hakuna kitu nilichokifanya.
Uko sawa?
Na huu wasiwasi wenu ondoeni. Ili ni wingu tu jeusi tu limetanda. Na mwisho wa kuisha litaenda na mambo yatakuwa sawa. Sasa mimi kuwa na nyinyi hapa kwenye kikao kama hichi tena kuzungumzia swala kama hili, mimi hata nashindwa.
Unasema hili ni wingu tu jeusi limetanda na litakwenda tu na upepo, si ndivyo? Jackson, una hakika sio wingu la mvua hili?
Sasa hiyo ni hofu yenu. Lakini mimi ambaye mwaniona kama mhusika, mimi sina shaka.
Jackson, kama unaweza kumbuka kwa makini, tulikuonya mara ya kwanza kabla hili halijatokea. Kama unaweza kumbuka vizuri sana. Saidi, unakumbuka?
Kumbuka vizuri.
Limetokea. Na hivi bado tunajaribu kukuelewesha, hutaki kuelewa. Wakati utakuja tiwa mikononi, mdogo wangu, nafikiri ndio utakumbuka haya maneno yetu kwa vizuri sana na kwa makini. Ushanielewa?
Sasa mwanikanya ama mwaniombea maovu?
Ndio nimejaribu kukwambia, akwambiae Jackson ndio anayekupenda. Kwa sababu kumbuka kauli ya maneno yako uliozungumza wewe kwa huyo marehemu huyo mwenyewe kabisa kwa dadake, umenielewa? Ha? Ulizungumza nini? Ukaambia nini? Subira kama iwataka maisha yake awe na tahadhari. Si ni hivyo ulivyozungumza ama sivyo hivyo ulivyokuja niambia wewe?
Ndivyo.
Lakini sikuwa nimemaanisha hivyo.
Limekuwa sasa. Na si wewe uliomaanisha, limekuwa sasa.
Ila ulisema
Kauli ya kwanza ndio itakayokufuatwa. Utakapomwambia mtu tu hivi tu mmepishana njiani, kwa utaona akagongwe na gari. Ndugu yangu, huo mzigo maiti ni yako hiyo.
you are in for it. Jackson, kilichobaki ndugu yangu ni wewe unabaki huku huku kijijini mpaka haya maneno ya kwe chini kidogo, hilo wingu unalosema limetanda, basi tuone kama litaondoka kidogo, ubaki hapa kijijini kwanza, ndio likishapungua hiyo pressure ndio tukuruhusu uende huko. Lakini kwa sasa ndugu yangu, mambo si mazuri kama kwa dima kudisikira, lakini ukalemwa mambo hayatakuwa mazuri.
Liz, nilikuajiri hapo ufanye kazi gani?
Naam. Kazi za nyumba.
Kazi za nyumba.
Ndio.
Una uhakika unafanya kazi za nyumba?
Ndio boss, nafanya kazi za nyumba.
Huna kazi zingine za ziada umejipatia?
Sina.
Kwa taarifa yako, fanya ile kazi ambayo mimi nilikuajiri kufanya hapa. Maneno ya kuwa wewe unaokota maneno hapa, unapeleka nje. Liz, mimi sitaki kusikia tena. Mara ya kwanza nilisikia, nika-assume maybe wamekufananisha na mtu. Wa pili akanielezea. Wa tatu pia nikasikia hayo hayo maneno. Kwa nini watu wote ama kila mahali inapoenda, kwa nini utajue wewe?
Sijapeleka maneno boss.
Kwa hivyo wanakusingizia. Wanakusingizia. Wote hao watu wanakusingizia wewe mtu mmoja. Mbona wasiseme mtu mwingine wakuseme wewe? Liz, nisikize. Pilipili usioila sijui inakuashia nini. Na kazi za hapa ndani ndio hizo ambazo zilikuleta hapo ufanye. Si maneno yangu, maisha yangu inakuhusu nini? Maisha yangu inakuhusu nini?
Hayanihusu.
Stop poking your nose where there is no business that involves you. Unanisikia Liz? Na usipochunga huo mdomo wako huo, ha? Ile geti ile utaiona. Unanisikia eh? Mimi sitaki kuharibiwa jina na mtoto mdogo kama wewe. Fuata kazi ambayo iliyokuleta hapa. Umenisikia?
Ama mpaka nijiregele tena?
Nimekusikia boss.
Aya, fanya ambayo yalokuleta hapa, sio kutoka nje kwenda kunisengenya mimi. Ama kama sivyo, wale ambao unaenda ukiwapelekea maneno basi wakupatie kazi. Ionekana hao ndio unawathamini sana. Take care of that small mouth of yours. Because if you don't, it's going to get you into trouble. Unanisikia? Nenda zako jikoni ukamalize kazi zako. Nikusikie tena. Usifanya kazi zako ni kutaka kuniletea mimi stress hapa. Wewe ama Jack, mtasonga mbele mkiendaga.
Sasa Jackson, mimi nimekuita upande huu ambaye hauna mtu yoyote, ni mimi na wewe, na hata wale wengine wenzetu wote hawako hapa. Kitu nilikuwa nataka kutoka kwako ni ukweli tu peke yake. Ni kweli haukuhusika wewe Jackson kwa hichi kifo cha Subira?
Sijui nieleze namna gani Job ili unielewe. Mimi hakuna vile nilihusika kivyovyote pale. Na siku ile mimi nilienda pale, yule dadake kumtishia, haikuwa ati ni dhamira yangu mimi kwenda kumtishia, lakini ilikuwa ni kama kinga ule upande mwingine. Wewe huoni kama alikuwa yanivunjia nyumba yule? Eh? Yale mateso, zile shida, yale matusi, ule msongamano wa maneno pale nyumbani ambaye watokana na Abi ni kwa sababu yake yeye. So mimi nilikaa nikaona jambo muhimu na la msingi ni kwenda paka pale ili kwenda kutoa tahadhari pale. Lakini mimi wacha nikwambie ule ukweli, hakuna na haitakuwa siku yoyote hii mikono yangu ninavyoiona ni misafi na haijawahi kutokea na haitatokea mimi kumwaga damu ya mtu. Mimi niko sawa, mimi niko sawa. Lakini nyinyi sijui shida yenu ni nini? Eh? Kila mara mwashinda tu mkiniuliza jambo moja. Job, kama mimi nimefanya makosa nitakwambia. We ndugu yangu mkubwa, siwezi nikakuficha. Unavyonithamini kwa roho yako ndivyo ninavyokuthamini kwa roho yangu Job. Na hili si jambo dogo kama vile unavyofikiria. Job, niamini, hakuna kitu nimefanya kuhusiana na kifo cha Subira. Hakuna.
Unajua Jackson, mimi nakujua vizuri sana zaidi ya mtu yoyote yule, yoyote yule. Mimi ndo nimewakuza hapa, wewe Saidi, hata huyu Cheni, mimi ndo nimewakuza nini. Hata Cheni alivyoondoka ameenda, bado niko naye tu Saidi. Ndio maana nikaona pengine ulikuwa na uoga wa kuongea hili jambo. Mimi mwenyewe kweli siamini, ushanielewa? Ndio maana nimekuita kando nikuulize kwa utaratibu sana. Usinifiche mdogo wangu. Iwapo unahusika kikweli, unielezee. Eh? Mimi ni mkubwa wako bwana, ndio naweza jua, naweza lifuatilizia vipi hili jambo bwana. Pengine usione ukanidharau labda sina kitu, lakini kimawazo naweza kusaidia bwana.
Job, hilo nalifahamu sana. Na mimi kama mdogo wako, kama lingao limetokea la kutokea huko, kama vile wanavyosema Waswahili kwamba ng'ombe akipigwa nje ukimbilia hapa zizini, ningekuwa nishakimbia tayari kwako. Ni kipi niogope kuja kukwambia?
Jack, mimi nangoja jibu kutoka kwako. Maana hivi nimechoka kusimama. Na kama unavyoona hali yangu, siwezi simama kwa muda mrefu. Kisa nangoja tu unieleze Subira nani.
Hujajibu Jack.
Alikuwa mke wangu na yeye ndo alikuwa kwa mamake Brighton.
Subira ndo alikuwa mamake Brighton. Yeye ndo aliyemwacha Brighton. Jack, mi ndo nasikia vibaya ama ni nini? Subira unayemtaja ndo alikuwa mamake Brighton? Hey, Jesus.
Yeah.
Wonders shall never end. Alikuachia mtoto bado ulikuwa unafatana fatana naye. Mi niko hapa nalea mtoto Jack. I'm providing everything for this kid. And at my back unatafutana na Subira. Hey, Jack. Kweli huwezi fadhilika Jack. Nimefanya yote yote nimeweza kadri ya uwezo wangu kwa sababu nilikuwa nakupenda. Nimemchukulia Brighton kama mtoto wangu. Hakuna kitu nimemnyima Brighton. Na una guts ya kurudi nyuma ukaangalie kule ulikotoka na mwanamke ambaye alikuachia mtoto. Hakujali Brighton. Hakujali atakula nini, atavaa nini, atalala wapi.
Mimi nimejaribu sana kuachana na yeye.
Hebu nipishe mimi niketi, usije ukanipandisha pressure na mambo yako. Subira, Subira. Oh, Jack. Jack, hivyo wataka kuniua kabla siku zangu. Mimi na hichi kiumbe ambacho nimekibeba hapa ndani. Kisa ni Subira. Oh.
Abi, naomba unisamehe.
Ah?
Naomba unisamehe.
Hivi umesema nikufanya nini? Nikusamehe. Hivi unaelewa maana ya neno nisamehe inamaanisha nini?
Lakini huo muda wote haikuwa dhamira yangu. Yeye ndo nililazimisha katika kila njia. Na mimi nilijaribu juu chini ile kuona nimeepukana na yeye.
Tangu nilipata ujauzito huu, hakuna siku nimekuwa na amani. Hakuna siku nimekuwa na furaha. Ni vita baada ya vita, kesi baada ya kesi. Leo hii unanielezea mwanamke alikuwa anakulazimisha. Wewe mtu mzima unalazimishwa kivipi? Kivipi Jack? Anakulazimishaje? You have everything that can give you comfort. Then unarudi nyuma kwa mtu ambaye hata hana mwelekeo na maisha. Mtu hata hajui anataka nini na maisha. Alafu mimi unataka kunidrag kwa mambo hayo. Hebu jisikize kwanza bana.
Sasa Saidi,
Naam.
kuna kitu kingine Sparrow alikuelezea pengine kuhusikana na haya mambo?
Sparrow wakati aliniita kuja niambia tu kwamba Subira amepigwa risasi. Na akaniomba nauli, nikampatia nauli. Ndio mwisho kumuona Sparrow mpaka saizi.
Sasa kama huyu mtu amepotea Sparrow, utafanya nini? Huyu mjinga si atangamia huyo.
Hapo ni kweli. Kwa maana mwenye anaweza toa ushahidi kabisa ni Sparrow. Naye ndio ambao hatumuoni.
Na umepitia huko nyumbani ukamwangalia pengine?
Nimepitia.
Hayuko.
Hayuko kabisa. Hayuko, na hata hapo nyumbani wao wale majirani wanasema sijui nitaka sijui yaani hawajanipa jibu la kueleweka, mara juzi mara jana, sasa hatujamuona hata siku tatu. Hata nikashindwa sasa nishike siku tatu ama ni vipi?
Da. Saidi, sasa itakuwaje bwana? Maana yeye ndio mwenye ushahidi kamili bwana. Yeye ndo aliona tukio lote.
Ilivyokuwepo. Sasa itakuwaje bwana? Si Jackson ataumia tu bure.
Jackson ataumia. Yeye mwenyewe alikuwa na kichwa kigumu, akiambiwa mara kimbia hataki, kajifiche hataki, tafanyaje sasa?
Lakini sasa wajua, huu sio wakati wa kumlaumu tena. Umeelewa? Ni wakati wa kufikiria tutafanya vipi. Tujaribu tuangalie namna vile tutakavyoweza kumpata Sparrow. Basi yeye ndo mkombozi wa Jackson peke yake, hakuna mtu mwingine.
Sasa unajua mimi mwanzo Sparrow, kumjua kwa Sparrow nilipitia kwako. Mimi sasa itabidi nikuue na kufuata wewe nyuma, tukiangalia mahali tutampata Sparrow.
Ni kweli?
Please nisamehe.
Nimekusamehe mara ngapi Jack?
Samehe tu Abi.
Mara ngapi nimekusamehe Jack? Nikianza kukuhesabia hapa, hata wewe mwenyewe utajua kweli wewe ndo mwenye makosa. Likitoka hili una lingine. Ukipigiwa simu Jack, watoka nje kwenda kupokea simu. Huwezi pokea simu hapa kwa sababu unajua ni mwanamke alikuwa anakupigia simu. Kama sijasahau, kuna time mwanamke alikupigia simu tena. Nikashika simu. Ukanielezea, oh, sijui kulikuwa na ajali, sijui ulikuwa umeenda kusaidia watu. Isitoshe, biashara ndo hiyo umeiangusha. Mi niliona una akili nyingi sana Jack. Mi mwenyewe nika sacrifice kuacha kazi yangu kusudi nifungue biashara tufanye. Kumbe wewe ulikuwa utaniangusha chini badala ya kuinua kusudi ile biashara iweze kufungua zingine na zingine. I never knew you're not focused. Sikuona mahusiano yetu yakifikia hapa. Nilifikiri vile ulivyokuwa ukifanya uvuvi sijui wapi huko mashambani, ukija mjini utaweza kufanya kazi kwa bidii, uweze pia kufurahikia matunda ya mikono yako na kazi yako. Lakini Jack, it's just the opposite of what I thought. Sijui niseme kwa kunguru haezi kufugika ama sijui niseme nini. Yaani nashindwa kuelewa we ni mtu wa aina gani yani ambaye asiyekuwa anapenda maendeleo. Yote tisa. Sioni vile mimi naweza kaa na muuaji kwa nyumba yangu. I just can't stay with a criminal in my house. Haiwezekani. Sasa fanya hivi Jack. Ingia ndani, kusanya kile kilicho chako na mtoto wako Brighton, muondoke mwende. I'm done. I'm tired. Na moyo wangu huwezi endelea kubeba hisia kama hizi.
Abi please.
Jack, unanilazimisha kumkuza Brighton, kitu ambacho moyo wangu nasikia kuugua nikifanya, na yote ni kwa sababu yako. Lakini siwezi baki na Brighton hapa Jack. Atanikumbusha kuhusu we na mimi sitaki. Siwezi Jack, siwezi kabisa. Nenda uchukue vitu vyako uondoke.
Abi nisamehe.
Haiwezi Jack. Nimechoka.
Abi nisamehe.
Nimechoka Jack. No, don't touch me. Umenipitisha uchungu mwingi Jack. Nimependa Brighton kama mtoto wangu. Leo hii unanifanya mimi nifukuze huyo mtoto. Wafikiri nasikia uchungu kiasi gani? Inuka. Inuka Jack, inuka, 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 inuka. Nenda ndani ubebe kile kilicho chako utoke. I just don't want to see you here.
Tafadhali toka mbele yangu, nenda ukabebe kile ambacho ni chako, beba mtoto wako na uondoke.
Rita. Rita.
Naam.
Sasa mimi natoka na ingia mtaa kiasi. Wewe utamwangalia mama, sawa?
Lakini kaka, nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Sawa, unaweza ongea.
Unaona Madola basi kashaanza kunisumbua. Saa zote basi ananisumbua tu, mimi simuelewi. Na hapa yani ananitia stress. Mali imefikia saa hii sitaki kuwa na stress.
Anakusumbua tena, anakusumbua na nini tena Madola?
Na siku alikuja hapa juzi, oh sijui nimetuma mtoto, sijui ameongea na mamake nini na nini, wakati alinifukuza kwake.
Wewe fanya hivi. Madola niache mimi nitadili naye, sawa?
Sawa kaka.
Lakini kuwa makini usije ukatoka alafu ukamwacha mama hapa peke yake, unaona hali yake bado hajakuwa sawa hivyo unavyodhania, sawa?
Sasa mimi nitaondoka niende wapi?
Nitajuaje? Si mara nyingi unaenda kwa rafiki yako sijui Fatuma hapo, sijui kina nani hao.
Hapana, siwezi mwacha mamangu peke yake na mwenyewe saa hizi naona anaendelea vizuri.
Ah, sawa. Alafu kuna mshikaji wangu fulani hivi Ayub, akija mwambie mimi niko maskani atanikuta hivyo. Poa.
Sawa.
Abi, mbona uko hivyo? Wafaa kuchangamka. Imagine leo na count kama the best day in our life. Abi, by now utafaa kukuwa na champagne hapa. Tuna sip tukicelebrate. Abi, si mi naona kwanza ni the best venye ameenda. At least saizi utakuwa unafanya vitu zako. Si kama yule alikuwa parasite, alikuwa na kudrain. Hauoni kama ni advantage?
Hata usiongee kuhusu Jack tena. Yaani hata nikimsikia nasikia kama ambaye niko mgonjwa, kama ambaye nitashikwa na kichefuchefu. Yaani nasikia kama ambaye nataka kutapika. Don't talk about him. I just need peace at the moment.
Okay, but okay. So tunaenda out lini? At least tuende tuwe stress ya mvuvi.
Na kaka ambaye ina nguvu za kwenda out.
Abi, mi kwambia leo utafaa kucelebrate. Sasa unahuzunika alafu ndo nini happen?
Hata sihuzuniki.
And then
I just need time to heal. I need time with myself.
hautahili ukiwa umeketi hapa ukiwa unajihuzunisha.
I'll be okay, Sasha.
Remember our days tulikuwa tuna have fun without Jack.
Gone are the days. Soon I'm going to expect a baby. Nitaenda out aje, Sasha? I just can't.
Liza,
Liz pia naye amenichosha. Naona hivi karibuni pia naye ataondoka.
mbona?
She's so indisciplined. Siwezi kaa na mtu ambaye yuko indisciplined.
Ama Jack alikuwa anamnyemelea?
Not at all. She's got a very loose mouth. So Anything mdomo wake unasema tu, yani yeye anasema maneno bila hata kufikiria. So with my current situation, I just don't need any kind of pressure. Nataka tu amani, nataka tu nikae nipange mambo yangu since that man is no longer in my life. Nione vile nitaweza kufanya maendeleo, vile nitaweza kuuza biashara zangu.
Enyewe, because that devil is out of your life. Kila kitu itaanza kwenda sawa.
I'm so certain about it.
All I can say is sorry.
I'm okay for now. As you can see.
Okay. Wine?
No, I can't do wine. I just need a glass of juice. That's enough for me.
Okay, leo naweza nikakusaidia.
Nitashukuru sana, maana sijakuona. Oh.
Wewe dogo, kumbe unijue wewe, si ndio?
I know you, bro.
Tena sikia na kukanya mbwa wewe, kuja kwetu koma kabisa.
Waonekana kama nani?
Nini? Sida.
Waonekana kama nani?
Sikiza, usileteane. Dadangu aliletwa kwenu. Wasikia? Ulimpiga na ukamfukuza. Sawa?
I can't listen to that shit, bro.
Kinachokufanya wewe unamfuata nyumbani kwetu ni nini?
Sasa wewe ndo nakudate ama dadako?
Ha?
Mbona wanifuatafuata?
Wacha ufala, nitakuvuruga mbavu wewe.
Ah, wewe usiniletee tabia za kihuni mimi, sawa?
Nini? Ah.
Do you know me? Do you know me?
Ah.
I can't tolerate your fucking nonsense.
Wewe kumbe mpumbavu. Wacha ujinga mbwa wewe. Unajua nitaku nini? Nini fala wewe? Wacha ujinga.
Ewe Mungu Baba, ewe Mungu Mwana, ewe Mungu Roho Mtakatifu, tumefika katika nyumba hii ya mama mara nyingine tena. Kipindi cha kwanza tulipokuja hapa Mungu, hali ya mama ilikuwa ni mbaya, hali ya mama ilikuwa ni mbovu. Mama alikuwa hawezi kutembea, mama alikuwa hawezi kuzungumza, miguu ilikuwa inauma, mkono ulikuwa hawezi kuinuka. Mama alikuwa na matatizo mengi sana, na tukaomba na tukaomba. Ewe Mungu, tunasema asante Mungu kwa sababu siku ile ambayo kwamba tuliomba, Mungu ulisikia maombi yetu. Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayebisha atafunguliwa, yeyote ambaye kwamba ataomba naye atapewa, yeyote ambaye kwamba atahitaji uponyaji, Mungu wewe uko tayari kuteremka hapo na kumletea uponyaji. Tunasema ni asante, tunasema ni asante Mungu, tunasema ni asante mama anazungumza, tunasema ni asante mama anatembea, tunasema ni asante, yote tunayaona, tunasema asante na tunaregesha asante kwako Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba.
Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Jehova. Asante Yesu. Asante. Asante.
Nachukua fursa hii Baba, katika nyumba hii mama huyo amepata uponyaji. Tunashukuru Baba Mungu, tunasema ni asante Mungu.
Asante.
Teremsha mkono wako ukapata kumgusa baba mwenye boma, baba mwenye boma, mzee mwenye boma hili Baba amekuwa na moyo mgumu, amekuwa na imani potofu, amekuwa na mambo ambayo kwamba haendi sawa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes Lord. Yes. Kweli kabisa.
Baba Mungu Baba, naye ukamlete imani yake ikapate kugeuka na akapate kugeukia na akapate kujua kwamba Kristo wewe Bwana, wewe ndio mponyaji. Tunasema ni asante na Mungu akubariki.
Asante Jehova.
Mungu akapate kuleta baraka, Mungu akapate kuleta uponyaji katika nyumba hii. Mama huyu akaendelea kuzungumza, mama huyu akapate kutembea na uponyaji ukapate kuonekana. Na yote haya Mungu Baba, hatutasahau kukuregeshea shukurani dakika za mwisho kama leo hii vile ambavyo tumekuja kuleta shukurani katika nyumba hii. Tunasema ni asante na Mungu ubarikiwe na Mungu jina lako uinuliwe.
Asante Jehova. Amina.
Amen. Asante Mungu.
Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, Tuimbe haleluya, moto umewaka. Twende moto umewaka leo. Moto kazi ya Bwana.
Moto ni kazi ya Mungu, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Moto umewaka.
Wewe mwanamume sijui kama ni laana ama shida gani. Wewe ufukara wa kuandama. Hakuna hata siku utakuja tajirika kwa maisha yako wewe. Wewe ni mtu wa nuksi tu.
Bwana Jackson, uko chini ya ulinzi
Nimefanya nini?
kwa tuhuma za mauaji.
Sasa mimi
Tulia. Tulia. Shika afande, twende naye.
nini?
Twende, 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 twende.
Hata tunaweza ongea, si ni kitu tunaweza ongea hapa.
Twende mbele. Tuingia kotini.
Si ni kitu tunaweza ongea, lakini mafande bwana.
Tuingia kotini, twende mbele.
Mapenzi matamu ukipata naye kupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani? Majaliwa ukipenda, majaliwa hata kama utopenda.